Ikiwa ni baada ya matokeo ya kidato cha sita kutangazwa kitaifa na kuweza kutoa takwimu ya baadhi ya shule kuongoza katika wilaya, mkoa na hata taifa. Shule ya Sekondari High School Serengeti iliyopo Serengeti Mugumu, Mara, Tanzania imeshika nafasi ya tatu kimkoa, na mwalimu mkuu wa shule hiyo Hamisi Rioba amezungumza na Serengeti TV kuwasema mikakati na mipango waliyoandaa kwa ajili ya kuvuka nafasi ya tatu kufika nafasi ya kwanza na hata kuingia 10 bora kitaifa.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Hamisi Rioba Maratati ambaye ndiye mkuu wa shule kwa sasa. Nimehamia hapa kutoka Mugumu Sekondari tangu mwezi wa pili na sasa ni mwezi wa saba, kwa hiyo nina almost kama miezi mitano hivi kwenye shule ya sekondari Serengeti. Shule yetu ina kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini pia kwa A level tuna kidato cha tano mpaka cha sita kwa taasisi ya HKL na HGL, ambao mwaka huu tangu nije hapa mwaka huu ndio wanafunzi wangu wa kwanza kufanya mtihani mwezi wa tano. Tumefanya mtihani, tumekuwa na wanafunzi wa daraja la kwanza wanafunzi 34, lakini pia wanafunzi wa daraja la pili wanafunzi 23. Kwa nafasi ya mkoa tumekuwa watatu kimkoa, lakini kitaifa tumekuwa wa 42. Matokeo yetu hatukuwa na matarajio hayo, tulikuwa na matarajio makubwa kuliko hayo tuliyoyapata. Kwa sababu tulikuwa tumeshajiwekea malengo ya kuhakikisha kwamba tunakuwa top 10 ya kitaifa, lakini pia tulikuwa tumejiwekea malengo kwa ajili ya kupata division 1 2. Kwa maana ni kwamba tumeshaondoa division 0, division 4, division 3. Sasa mpango wetu ni kuhakikisha kwamba tunaondoa division 2 ili tuwe na division 1. Hii ni shule ya serikali. Ni shule ya serikali kama shule zingine, lakini pia sio shule ya zamani sana. Kidato cha sita imeanza mwaka 2016 na tangu ianze tumekuwa tukifanya vizuri, lakini kwa mwaka huu naona tumeanza kufanya vizuri zaidi. Na hii inatokana na namna ambavyo sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya kuboresha taaluma, lakini pia nimshukuru sana afisa elimu wetu ambaye sasa hivi amehama, kwa namna ambavyo alikuwa anatusimamia na alikuwa ameshatueleza kwamba katika ufaulu kila shule ihakikishe kwamba inafikia 91% kwenda juu. Kwa hiyo naamini kwamba kila shule ilikuwa inafanya hivyo ili tuweze kufikia hatua hiyo. Lakini pia niwashukuru viongozi wangu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji, afisa elimu wetu pamoja na viongozi wenzake waandamizi kwenye idara ya elimu. Nao pia wamekuwa wakitusimamia ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa malengo yetu sisi ni kufanya vizuri, na kitu ambacho kimesababisha mwaka huu tumefanya vizuri zaidi ni kwa ajili tumeimarisha nidhamu ya wanafunzi. Tumekuwa tukitoa mazoezi ya mara kwa mara kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 ambacho ndicho sasa tunachokiongelea. Pamoja na kwamba tunao mikakati pia kwa madarasa ya O-level, lakini kuanzia form 1 mpaka form 4, lakini kwa muda huu tunaweza tukazungumzia kidato cha sita ambayo ndio matokeo yake yametoka na ndio chachu ambayo sasa tulionayo tunayoitazama mbeleni. Tumekuwa tukitoa mazoezi mengi ya mara kwa mara kwa wanafunzi wetu, sambamba na nidhamu. Wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu sana ambayo imewafanya sasa wamekuwa wakisikiliza walimu hata wakati wanawafundisha. Walimu wa Kiswahili, Kiingereza, General Study, Geography wamekuwa wakishirikiana kutoa mazoezi ya pamoja. Na sisi tumekuwa tukitoa mazoezi kila wiki. Kila wiki tunakuwa na testi.
Mwanzoni mwa mwaka. Kama sasa hivi form 6 tumeshaanza kutoa testi, lakini tukishaelekea tunaelekea kufanya mtihani wa kitaifa tunaongeza mazoezi maradufu. Na nakumbuka mwaka jana kwa kidato cha sita, mwaka 2019, mwaka 2010 hadi mwaka 2020 tulikuwa tukitoa mazoezi mwishoni mwa mwaka hata mara tatu kwa wiki. Na mazoezi haya yamewafanya wakiwa wamekuwa wakifanya vizuri. Kwa mfano kwenye mtihani wetu wa kanda ya Ziwa tulikuwa watano, lakini kwenye mtihani wetu wa mkoa joint, mtihani wa moku tulikuwa wa kwanza. Kwa hiyo hata haya mtihani huu wa kitaifa naona tumeshuka sana kwa ngazi ya tatu, nafasi ya tatu. Ndio maana nimekuambia kwamba hayakuwa matarajio yetu sisi kuweza kufanya hivyo. Lakini pia tumekuwa tukirudia mada na vipengele mbalimbali vile ambavyo tumekuwa tukionelea kwamba wanafunzi hawajaelewa vizuri, tunavirudia, tunawapa mazoezi kwenye hizo mada. Kwa mfano kidato cha sita somo la jiografia na Kiingereza huwa ni changamoto sana, lakini haya madarasa tumekubaliana na mwalimu na walimu wao kwa pamoja, tumekuwa tukitoa mazoezi na kurudia zile mada tunazoona kwamba ni ngumu. Lakini pia tumekuwa tukiwafundisha mbinu za kujibu mitihani ya ndani, mitihani ya mkoa na mitihani ya kitaifa pia, ikiwa ni sambamba na mitihani ya ngazi ya wilaya. Lakini pia tumekuwa tukiwafundisha mipangilio ya kazi wanapokuwa wanajibu mitihani yao, mipangilio yao ya kazi tunawafundisha namna ambavyo wanapangilia kazi zao kwenye mitihani na kazi zingine za hapa shuleni. Kwa hiyo nayo imekuwa ikiwafanya wanafanya vizuri. Lakini pia ni kushirikiana na idara mbalimbali zile za masomo katika swala la ufundishaji, ikiwa ni sambamba na kutoa motisha kwa walimu wanaofundisha. Ni swala ambalo ni la msingi sana. Kutoa motisha kwa walimu wale ambao wanafundisha wanafunzi hao kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita, ili waweze kuwa na moyo wa kuwafundisha na hali ya kuwalea kimwili na kiroho. Kwa hiyo hiyo pia nayo ni mbinu mojawapo ambayo tumekuwa tukitumia. Lakini pia tumekuwa na English campaign. Tumekuwa na kampeni ya kuzungumza Kiingereza. Hawa watoto wetu wanapokuja shuleni, hata hawa wa form 6, wakati mwingine ule uwezo wao wa lugha hawana uwezo, lakini tumekuwa na program ya Kiingereza ambayo inaitwa English Campaign, ambayo imekuwa ikiwaboresha pia kufahamu Kiingereza vizuri, kwa sababu asilimia kubwa ya masomo tunayotumia sekondari kuanzia form 1 mpaka form 6 ni Kiingereza. Lakini pia ni kuwahudumia vizuri. Kuwahudumia vizuri ni pamoja na kuandaa chakula chao, wanapata lishe nzuri hapa shuleni, wanakula wanashiba. Bila mwanafunzi kula ashibe vizuri, nadhani hawezi kufanya vizuri zaidi kulingana na mazingira tulionayo. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa na nukuu za masomo zote kuanzia form 1 mpaka form 6, hususani hawa wa kidato cha tano. Kila mwanafunzi lazima awe na nukuu za somo kuanzia alivyoingia hapa shuleni mpaka anamaliza, lazima awe nazo. Nukuu za masomo hizo zinawasaidia kuijenga vizuri kitaaluma. Lakini pia tumekuwa na ushauri. Tumekuwa na walimu ambao ni washauri, wanatoa nasihi mbalimbali kwa wanafunzi wetu kuwaelekeza nini cha kufanya ili waweze kuwa bora zaidi. Sasa hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo tumekuwa tukifanya, lakini shule yetu ni shule ambayo sasa hivi imekuwa na maendeleo katika nyanja mbalimbali, sio kwenye kitaaluma tu, bali hata kwenye mazingira tunaendelea kuyaboresha ili yaweze kukaa vizuri, viwanja vya michezo, kupanda miti. Na shule yetu ina miti mingi sana ya asili, lakini pia na hii tunayopanda ya kisasa kwa ajili ya kuboresha mazingira na maendeleo mengine. Tunayo pia kwa sasa tumepata mradi pia ambalo ndani serikali imetupatia kupitia programu ya EP4R Big Result Now kwa ajili ya ujenzi wa maabara.
Shilingi milioni 30 ambayo tayari tumeshaanza kutekeleza huo mradi. Kufikia serikali imeshatoa maagizo kwamba kufikia mwezi wa 9 mradi huo umeshakamilika. Kwa hiyo tumeshaanza mchakato kwa ajili ya ujenzi huo, muda wote ule tunaweza tukaukamilisha. Sambamba na hilo tunao walimu 21. Walimu 21 hao walimu wa sayansi wako 4. Walimu wengine hao waliobaki walimu 17 ni mchepuo ya hati. Lakini pia tunao wanafunzi 879 kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4. Tunao watumishi wasio walimu, tunao walinzi 4 ambao wanafanya kazi mchana na usiku, walinzi wawili kwa ajili ya usiku, lakini mlinzi mmoja kwa ajili ya mchana. Shule yetu tunatoa chakula kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 6, na kidato cha kwanza wanakunywa uji na chakula cha mchana. Lakini pia kwa A level tunakula chakula kuanzia chai ya nani, chakula cha breki, tunapata chakula cha mchana pamoja na usiku. Kwa hiyo shule yetu ni tofauti na shule zingine, hasa hizi za day. Shule zingine unaweza kukuta watoto hawapati chakula shuleni, lakini sisi tumeshirikiana na wazazi pamoja na uongozi wa halmashauri ambao ni mkurugenzi pamoja na timu yote ya elimu. Wanafunzi wetu sasa wanapata chakula shuleni, na hii yote ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha swala la taaluma, kwa sababu hilo ndilo lengo letu sisi hapa shuleni. Kwa hiyo kwenye upande wa chakula tunao wapishi watatu, wapishi wawili wa kike ambao wanapika kwa ajili ya wasichana, lakini pia mpishi mmoja wa kiume ambaye anapika chakula cha wanafunzi wa kutwa. Tunalo bweni moja kwa ajili ya wasichana ambalo lina uwezo wa kubeba wanafunzi 80, kwa maana kwamba wanafunzi 160, kwa maana kwamba kidato cha sita tunatakiwa kuwa na wanafunzi 80 na kidato cha tano nategemea kuwa na wanafunzi 80.
Na mwalimu, hapo katika sekta hiyo ya domu kwa wanafunzi wa kike, domu lenu linabeba wanafunzi takriban 80. Labda hali ya kiusalama kwao, na shule haina fence licha ya kuwa na walinzi, kuna mbinu gani nyingine ambayo mnatumia kwa kuhakikisha kwamba wanakuwa salama?
Bweni letu limejengwa vizuri, limejengwa vizuri kwa ni majengo ya kisasa, liko sawa. Ni kweli kwamba sisi shule haina fensi, lakini tumeshaiomba serikali, nadhani wakati wowote ule tunaweza tukapata fensi. Lakini tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunatumia walimu wetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi, wakiwa wanaongozana na walinzi wetu. Shule nyingi hazina walinzi wa mchana, lakini tumeweka walinzi wa mchana hapa shuleni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi, kwa sababu hatuna fence. Kwa sababu muda wowote watoto wa kike ni very delicate sana, lazima tuwaangalie, lazima tuwawekee ulinzi. Lakini pia ni sambamba na kuwa na matroni. Tupo na matroni wao ambao pia anaongozana na hawa walinzi wanaolinda mchana. Kwa hiyo walinzi hawa wanatusaidia kwa ajili ya kuwalinda hawa watoto, na kama sasa hivi tunavyozungumza kuna mlinzi mmoja tayari yuko bwenini, nyuma ya bweni, kwa sababu kule hamna uzio, tunategemea kwamba unaweza ukapata tatizo lolote lile kwa watoto wa kike. Kwa hiyo walinzi wanakaa huko kwa ajili ya kuwalinda.
Labda na hali ya kiafya, usalama zaidi wa kiafya.
Hali ya kiafya ni nzuri, kwa maana kwamba kama jinsi nilivyokueleza, tunayo maji tena ya aina mbili. Tunayo maji ya kuvuna kwenye matenki, tunayo maji ya kutoka Manchira ambayo sasa hivi nadhani yameshawekewa chujio, ni mazuri. Tunacho chakula kizuri. Tunaposema chakula kizuri ni kwamba wakati mwingine huwa tunaimarisha lishe pia kwa ajili ya wanafunzi wetu, na hii ni sambamba na kwamba hata siku za weekend lazima wapate nyama, lazima wapate matunda, lazima tuwabadilishie chakula. Kwa mfano, lazima wale wali siku za weekend, mboga za majani, kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla naweza nikasema wanafunzi wetu wana afya nzuri na wanaendelea sawa.
Na labda licha ya kuanzisha mbinu mbadala wenyewe kama walimu na serikali ya walimu shuleni, kuanzisha English campaign, kurudiarudia mitihani, labda kueleza namna ya kujibu maswali, hiyo imewafanikisha kwa asilimia ngapi kuhakikisha kwamba mnakuwa watatu kimkoa?
Hiyo naweza nikasema kwamba kuwa watatu kimkoa tumefanikisha kwa 100%, kwa sababu ufaulu wetu sisi ni 100% wa daraja la kwanza na daraja la pili. Ina maana tumepata ufaulu wa 100%. Japo sio lengo letu sisi kuwa kupata daraja la pili, lakini kwa mwaka huu tumeipata. Tuna matarajio makubwa kwamba mwaka kesho watoto wetu watapata division 1 wote. Hayo ndio matarajio yetu. Kwa hiyo kwa kuzungumzia swala la ufaulu tumefanikiwa kwa 100%.
Na jitihada za mwalimu mmoja mmoja kuhakikisha kwamba anafanya vizuri katika somo lake.
Na ndiyo maana wanafunzi hawa wameweza kufanya vizuri, hawa kidato cha sita, kwa maana kwamba kila mwalimu ana jitihada kuanzia, kwa sababu tuna mikondo ya HKL na HGL. Kwa hiyo tunapozungumzia masomo wanayofundishwa ni kwamba tuna jiografia, tuna Kiingereza, tuna Kiswahili na tuna general study. Walimu hao wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana, na sio tu kwa jitihada za mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa kufanya kazi kama teamwork.
Kwa upande wao wanafunzi wa shule hiyo ya sekondari High School ya Serengeti wameeleza namna gani walivyojipanga kwa ajili ya kuivusha katika nafasi ya tatu kimkoa na kuifikisha nafasi ya kwanza kimkoa, lakini kuingia 10 bora kitaifa kwa matokeo ya kidato cha 4.
Kwa majina naitwa Nelly Josephat Mlumbe, nasoma Serengeti High School Form 6 Combination HKL. Shule yetu ni nzuri na ina mazingira mazuri kwa mwanafunzi kujisomea na kufaulu pia, kwa sababu tuna walimu wengi wa kutosha. Pia tuna prepo zinazotusaidia tuweze kujifunza vitu vingi, tuna muda mwingi wa kusoma. Pia tuna group discussion ambazo zinatusaidia sisi kama wanafunzi kufundishana na pia kuongeza mambo mengi. Pia tuna prepo za jioni, remedial, na pia tuna prepo za usiku. Hivyo zote zinatusaidia sisi kusoma, kujifundisha wenyewe na pia walimu wetu kutufundisha. Tunapata advantage nyingi kuliko kama tungekuwa tunakaa nyumbani, kwa sababu nyumbani kuna kazi nyingi sometime, lakini tukiwepo shule kuna baadhi ya vitu vinapungua. Kwa muda mwingi ambao tunakuwepo shule ni kwa sababu ya kujisomea na sio kufanya mambo mengine, tofauti na ukiwa nyumbani. Zaidi kufanya vizuri na makubwa zaidi kuliko waliopita, na nahisi kama tutakuwa hata top 10, sio nahisi, nakuwa kama na uhakika tutakuwa top 10 kitaifa na wa kwanza kimkoa.
Unawaambia nini wanafunzi wenzako ambao wanasikiliza kutazama sasa hivi?
Nawaambia wasome kwa juhudi, na hata wazazi ambao wananisikiliza walete watoto wao Serengeti High School. Ni shule nzuri, tuna walimu wa kutosha, mazingira mazuri kwa ajili ya sisi kujisomea na kufaulu. Kwa hiyo nawashauri kama wanafunzi wasome sana, waheshimu walimu wao, na pia wazazi walete watoto wao Serengeti High School.
Kwa majina naitwa Gati Shaban Ramadhani, form 4A, nasoma Serengeti Secondary School. Kwenye upande wa ufundishaji kwa walimu umekuwa bora zaidi. Wameweza kutupatia mikakati ya ufundishaji wao kwamba tunaingia saa 12 shuleni na kutufundisha, kutupatia past papers. Kwenye upande wa academic wanatupatia past papers za kutumia. Pia wametupangia mikakati ya kukaa kimagrupu ili kutimiza malengo yetu.
Kwa majina naitwa Mangoa Kisigiro na, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 form 4A Serengeti Day Secondary School. Kwa uhalisia walimu wamejitahidi sana kutufundisha kwa bidii na kuweza tumeweza kumaliza topiki zetu mapema. Kwa sasa tumeanza revision ya masomo mbalimbali kwa kupitia walimu wetu. Yani walimu wanatusaidia tuweze kufikia malengo yetu kama jinsi wanavyohitaji tuweze kufaulu vizuri. Mikakati tuliyojipangia tofauti na kutoka, licha ya kupata material kutoka kwa walimu, mikakati ya ziada
Mikakati ya ziada.
Tumeweza kuandaa magrupu ya kujisomea. Tunatoka nyumbani saa 12, tunakuja tunakaa kwenye magrupu yetu, tunakuwa tunaulizana maswali. Kama una swali unaweza kumuuliza mwenzako, anaweza ndo anakusaidia hivyo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Joseph Waisaka, ni mwalimu wa nidhamu hapa katika taasisi hii ya Serengeti Sekondari. Kama ulivyosema ndugu mwandishi, nidhamu ni jambo ambalo linaendana sawasawa na taaluma tunao hapa watoto. Kwa hiyo tunapowapokea watoto wa kidato cha tano, wanakuwa wanatoka mikoa mbalimbali, wanakuwa wanatoka katika familia mbalimbali. Kwa hiyo tunawajenga kwanza katika nidhamu, na upande wa taaluma pia wanafundishwa. Kwa hiyo nidhamu tunaowajenga inawasaidia kupata ufaulu kama mlivyoona. Na kwa nini tunawajenga katika nidhamu? Tunajua baada ya kutoka hapa wanakwenda kujiunga na vyuo vikuu. Yaani sisi tunaamini mwanafunzi tunayempokea hapa lazima ataendelea na masomo yake katika ngazi ya vyuo vikuu. Na nidhamu tunaowajengea kwamba wanakwenda kukutana na jamii nyingine nje, hivyo inawasaidia kuweza kuhudumia familia na kuhudumia jamii kupitia elimu ambayo wanakuwa wameipata hapa.
Kwa majina naitwa Nania Sajile Kibona, ni mwalimu msaidizi taaluma Serengeti Sekondari. Kwa upande wa majanga yasiyo rasmi shuleni tumejipanga, tumeweza kuweka kule viashiria vya kutujulisha. Kwa mfano kama ni moto unataka kutokea, kuna viashiria vipo ambavyo vinaweza vikatoa ishara kwamba kuna dalili ya moto. Kwa hivyo vinatusaidia pia kutambua, kuweka mazingira yetu kuwa salama zaidi. Lakini katika swala la taaluma, nizungumzie sana taaluma. Taaluma kwa kidato cha sita ni kwamba tumeweza kujipanga safari hii kutoka hiyo nafasi ya tatu kimkoa tuweze kuongoza nafasi ya kwanza, na tunategemea tuweze kuingia 10 bora zaidi kitaifa, tuweze kushika 10 bora zaidi. Lakini pia katika kuhakikisha taaluma inakuwa, tumeweza kuwaweka wanafunzi wote wakae bweni wa kidato cha sita. Lakini kwa kidato cha olevo, kwa olevo tunapata changamoto kwa sababu ya wanafunzi kutokea nyumbani, wanatembea umbali mrefu kufika shuleni inakuwa kazi. Lakini pia tunajitahidi kuboresha mazingira ya kuweza kujenga bweni ili wanafunzi wa kike waweze kukaa hapa shuleni.
Labda mikakati gani ambayo mmeandaa kuhakikisha kwamba taaluma inakuwa shule?
Mikakati ambayo tuko nayo ni kuhakikisha tunaondoa ufaulu wa daraja la sifuri kwa kuhamasisha wanafunzi kuweza kusoma masomo matatu tu ya msingi, ikiwepo ni Kiswahili, English na Civics. Hayo ni masomo ya kimkakati ambayo tunaamini mwanafunzi akifanya yote vizuri kwa form 4 tunaweza tusipate daraja la sifuri.
Labda mbinu gani?